Tunamshukuru Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutujengea madarasa na madawati mapya.
Tunamshukuru Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutujengea madarasa mapya na kutuletea umeme, kutuletea madawati, kutuletea mabomba na barabara.
Namshukuru Rais wetu Samia Suluhu Hassan kwa kutujengea madarasa mapya na kutuletea madawati mapya. Tunamshukuru sana Rais wetu Samia Suluhu Hassan.
Wananchi, kama ambavyo nimesema, endeleeni kuiamini serikali yenu, kumwamini rais wetu, anaendelea kututumikia vizuri, na sisi wasaidizi tunaendelea kuwahakikishia nyie kwamba tutamsaidia kwa weledi wote, uaminifu wote, ili shughuli ziweze kuwafikia wananchi. Wazazi, nataka tupite humu tuwaone watoto wetu wanavyopendeza wakikaa kwenye madawati haya yaliyoletwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Kwa mashaka yangu hapa, mmefika mtaishia kwenye turubai na kurudi bila kuona hata majengo yenyewe. Kwenye sekta ya elimu, wazazi wa Tanzania msiwe na mashaka. Serikali imejipanga kumpokea kila mtoto wa Tanzania anayeingia shuleni, anasajiliwa bila masharti, anaingia darasani, anakuta vyumba madarasa na madawati, vifaa. Na nitoe wito kwa kila Mtanzania, kila mwenye mtoto kuanzia miaka 4 peleke shule akaanze na kujifunza madarasa ya awali ya kujifunza kuhesabu, kuandika na kusoma, ili iwe rahisi kwenda mpaka madarasa 7. Na ndio kwa sababu sasa ufaulu umeongezeka. Usikubali mtoto wako asiende shule. Nataka niagize serikali ya kijiji, mtendaji wa kijiji na serikali ya kijiji yote, hakikisheni watoto wote waliofikia umri wa kwenda shule kwenye vijiji vyenu wanakwenda shule. Serikali imeagiza kila palipo shule ya msingi kuwe na darasa la awali, na hapa pia lazima kuwe na chumba kitengwe kwa ajili ya watoto wa awali, na wenyewe waingie darasani, sio kuishia kwenye miti, waanze kuhesabu, kuandika na kusoma. Nataka niwaambie, tumeweka sheria ngumu kidogo. Ni marufuku mtoto mwenye umri wa kwenda shule kumkuta kule mbuyuni anauza ndizi na maziwa. Mtoto ni wako, kwenda shule ni lazima.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, mji wetu wa Babati umepokea miradi mingi ya maendeleo. Sijui nitumie lugha gani ya kushukuru, ya kumshukuru Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Waziri Mkuu, listi hii niliyoishika ina peji 3. Hii ni miradi ya mwaka huu ya fedha za Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan aliyoleta kupitia kwako chini ya uongozi wako kama Waziri Mkuu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, shule zangu za sekondari kwenye mji huu zilipata pesa zote. Unapoona haya madarasa mawili, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni kwa shule zote za sekondari za serikali. Tupige makofi kwa Mheshimiwa Rais wetu.